Kwa neema ya Mungu tuko hapa kwa ajili ya kuendelea sasa na Dr. Elie. Asante kwa kumtazama mtumishi wa Mungu wa Mbweni. Dr., karibu sana.
Asante sana brother.
Mungu akubariki na ongera kwa kuwahi.
Amina.
Tuendelee. Amen.
Asante sana.
Tuendelee.
Ndugu mtazamaji, tunawasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tuliweka koma tukisema tutaongelea self control kwa undani zaidi, kiasi. Ndugu mtazamaji, brother Jimmy, mara nyingi katika dunia hii tunashindwa kuwa majibu kwa sababu hatuna kiasi. Tunaishi katika shida kubwa sana kwa ulimwengu wa sasa, magonjwa ya kupiga stroke, paralysis, watu tunawahi kupata dementia, tunapoteza kumbukumbu, watu wengi tuna develop magonjwa ambao zamani watu walikuwa hawana. Siku zote inabidi ukumbuke misingi, watu walikuwaje na sisi twaendaje? Kuna tatizo katika mfumo wetu wa fikra na tumejawa hatia. Kukosa kiasi, tulisema ndio utawala wa nguvu ya giza, tunaoita nguvu ya giza. Ukisema giza katika reference ya philosophy pamoja na maandiko matakatifu, Biblia, Qurani na vitabu vingine, utaona giza linawakilisha shetani. Lakini kwa nini giza linasemekana hivyo? Kwani katika giza mwelekeo hausomeki, mwenendo haueleweki. Ndio maana hata katika uongozi tuna serikali, tuna maraisi, tuna mawaziri, tuna wabunge, tuna wafalme katika dunia hii, ili walete mwanga katika mwenendo na mwongozo wa watu. Na kila leo wana debate about that kwenye mabunge, watu wanapiga kelele, watu wakipambana ili mwanga upatikane. Tunachotafuta ni kuongozwa katika nuru tu, manake cha msingi katika dunia hii ni mwanga. Kwa nini? Kwa sababu pasipo na mwanga, nguvu ya giza inatawala. Nguvu ya giza ni giza yenyewe katika misingi ya neno lisilo na kiasi. Mambo yote, ndugu mtazamaji, tembea ni katika neno. Ukisoma maandiko katika Yohana, Agano Jipya linasema kabisa kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na mbele huko anasema vyote viliumbwa naye. Manake neno ni kila kitu. Tunaposema neno ni nuru, neno lililojaa kiasi. Neno lenye kiasi ndio linalozalisha element tunayoita upendo. Ukisoma tunda la Roho utaona mwishowe kabisa wanasema na kiasi. Kiasi ndo msingi kwa upendo. Pasipo na kiasi upendo hausomeki wala uwezekani. Leo tutie msisitizo tuelewe. Tuliweka tayari last time, na ukiwa YouTube utaangalia tuliishia wapi, kwamba tukisisitiza ya kusema nguvu ya giza ni neno lisilo na kiasi. Tunajengaje kiasi, brother Jim? Watu wanakwenda kufanya mazoezi kwenye gym and so on, kutengeneza fitness kwa namna moja au nyingine. Watu wanakwenda kufanya meditation ili waweze kucontrol, watengeneze self control. Tunakwenda mbali sana na suluhu iliyoko karibu, kama vile Wamajusi walivyokuja wakaona nyota na waelekeza kwenda Bethlehem, wakaweka akili ya kwao aza kwao, wakasema hapana, twende Jerusalem. Wakapotea, wakapoteza muda na wakawekwa ndani. Maishani mwetu mara nyingi tunatafuta suluhu kwa mbali, kumbe suluhu kila siku ni karibu, kila siku ni karibu. Tunahangaika kwa kutafuta mbali. Now, Brother Jimmy, self control, kiasi.
Ndiyo.
Neno lile self control linapotosha wengi mno. Self control.
Control.
French language inasema maîtrise de soi. Kiingereza kinasema self control. Kiswahili kinasema kiasi. Katika lugha hizo zote tatu, lugha tunaoweza kuchagua ni Kiswahili.
Yes.
Naongea hapa kama mtaalamu wa lugha. Lugha inayoongea vyema ni Kiswahili kwa sababu hakuna self ndani.
Kuna kiasi.
Kuna wanasema tu kiasi, manake kiasi Kiswahili kimepitishwa.
Kiasi.
French, Kiingereza tuweke pembeni.
Kwa sababu maneno yale yamepotosha wenzetu Western na sisi, kwa sababu ni makasuku sisi waanga tu, dini tunafuata, mila tunafuata, desturi tunafuata, za kwetu tunatupa. Lakini fuatilia vizuri, ndani ya English wanasema self control, wanasema kwa Kifaransa maitrise de soi, Kiingereza, Kiswahili kinasema kiasi. Ina maana Kiswahili ndicho kilicho tafsiri ipasavyo. Kwa hiyo katika tafsiri ya Kiswahili hakuna self. Kiswahili kinasema kiasi. Tuchukue neno kiasi tu. Neno kiasi, umeona pale tumepotoshwa sana sana katika kukosa kiasi, kisa tunadhani kwamba inabidi ujicontrol binafsi. Attention yote inakwenda kwa binafsi. Wengine wanafunga chakula kwa sababu ya self. French speaking countries kwa sababu ya soi. Watu wanazingatia mimi, mie, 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 mie. Unafunga chakula, sijakwambia ni mbaya, unafunga chakula, wengine anasali sana, wengine mwisho wa siku anaanza kutafuta hadi popote pale ili aweze kujicontrol yeye. Ndugu, leo tegea sikio uelewe, kwani hapa hatuongei kama sisi kwa akili za elimu tuliopewa na dunia au shule, bali Mwenyezi Mungu anatutumia kama chombo chake. Trust that. Ukibisha, verify kwa kuchukulia hatua, alafu angalie matokeo. Self control kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunasema kiasi. Tushikilie kiasi. Tukisema kiasi ni wakati kasi imedhibitiwa. Kiasi ni udhibiti wa kasi. Ndugu mtazamaji, tunaishi katika sayari ambako sisi kama minara, antena zetu zilizowekwa ndani ya ubongo ili kutengeneza plasticity kwa urahisi, kukop, ku receive signal haraka. Signal zinazokuja, signal kuu ni dynamic, ni signal inayotembea, tunaita mawazo. Mawimbi yanayoingia katika mnara huu, signal zinazoingia za kwanza na format yote inayokuja pale ni mawazo. Katika saikolojia mawazo ni dynamic, mawazo sio static, hayakai, mawazo yanatembea. Ndio maana ukianza kuwaza wazo moja ni mawazo mengi ndani ya moja. Signal tunazopokea, tunapokea maneno ya watu, sauti za watu na kadhalika, mambo mengi yanatujia sisi, tuna receive signal hizo kama dynamic. Kama tumebaki initial tukisema hapo mwanzo kulikuwako neno, kwa hiyo neno ndilo linalosafiri ndani ya mawazo. Wazo lisipokuwa na neno, ina maana wazo lile lina mute, halitakuwa na impact. Mawazo yanatembea na sound, kama tulivyosema spirit, tulisema man, spirit, soul, tuseme kwa Kiswahili, sorry, mtu, roho, nafsi, fikra, mwili wa nyama. Zote hizo zinapishana, zinapokezana. Tuliongea sound inavyokuja, wave inakuwa sound, inabadilika kuwa picha, inakwenda inakuja kuwa hisia, inakwenda kuwa kumbukumbu na inakuwa vinasaba, inatembeza kama muscle memory. Tuliongelea sana kwa somo lililopita, I think so. So ndugu mtazamaji, kama ulivyo pale, wewe ni mnara tu. Tunaishi katika ulimwengu wa anguko, kwa hiyo watu wengi hatuzingatii makuu yanayopaswa sisi kuzingatia, yanayotupasa sisi. Sisi ni minara tu, miili yetu ya mwili wa mauti, sio wewe. Ndio maana mawazo mengi unayoyapokea hata mtaani, hata ukilala, hata ukitembea, ni mawazo ya watu wengine ambao hawana mwili tena. Kwa lugha nyepesi, washafariki, mawazo yao yanatembea. Now, ndugu mtazamaji, tunaposema kiasi, Usifocus attention kujidhibiti wewe kama kwa namna, kwa maana ya mie, kwani neno self ina imply mie, sio mimi. Control tunaoongelea hapa ni control ya mimi, sio mie. I. Ego yupo katika mie, yani umimi ule wanasema umimi, sijui umeye, yuko katika mie, mi, sio I. Now I ndiye tunayetaka kumjenga, kwani yeye ndiye sura na mfano wa Mungu, kwa sababu mie ni sura na mfano wa wazazi, ila I ndiyo sura na mfano wa Mungu. Mimi sura ya mfano na sura na mfano wa Mungu, mie sura na mfano wa wazazi waliokuleta dunia hii. Ndio maana umewafanana kwa namna moja au nyingine. Ukisoma Mwanzo sura ya 5 utakuta Adam alimzaa mtoto kwa sura na mfano wake yeye Adam. Huyo mtoto aliitwa Seti. Lakini yeye Adam alitengenezwa kwa sura na mfano wake Mungu. Manake Adam alikuwa I. Alivyotenda dhambi akawezesha kuwa mie, kuwa mi, anakuwa object. Ndio maana katika maisha ya dunia hii kinacho drive ni objectivity. Yaani ukikosa objectivity unafeli, lakini msingi yake ni vision. Inabidi uwe na vision. Vision iko katika I, kampuni, nchi, katiba. Unavyoona katiba ni subject na object. Inabidi maono yawepo na malengo yawepo. Sasa sisi dunia hii tunaishi kwa malengo bila maono. Tunamweka kando yule I. Leo tuweke msisitizo kuwa majibu, ndugu mtazamaji, inabidi tulisema control pembe zote hizo tatu. Tutoe mfano wa msalaba, utakuwa nyepesi sana, ama tuseme tu control ambao ni una control I, ni wakati I anakuwa in control. I'm going to say that again. Kwani I ni Mungu, Mungu hakontroliwi. Tunaposema kiasi ni wakati I ana control, kwani kiasi kinahitajika kwa mi mwanadamu, ndio anatakiwa kukontroliwa, kudhibitiwa na nani? Na mtu. Tukisema kiasi, mtu anayeishi ndani ya mwanadamu ndiye anayepaswa kumdhibiti mwanadamu. Uwezo ukapata ubinadamu pasipo na mtu kumdhibiti mwanadamu. Sisi sote ni binadamu. Imetokea mara ngapi naambia mtu mbona huna ubinadamu? Lakini ni binadamu, ni mwanadamu. Amekosa ubinadamu kwani utu wake hautawali ubinadamu wake. Tukisema kiasi katika falsafa ya maisha ni wakati mtu anamdhibiti mwanadamu. Sisi sote kama binadamu tumezaliwa na self, una mwili wa kwako, lakini katika mtu tuko universal. Cosmic influence inafanya kazi kwa uchanya kwa mtu kuliko kwa binadamu. Bin Adam ni mwana wa Adam, mwana wa mwili. Mwili huu ni neno la Kiarabu I guess. Kwa hiyo kwa sababu sisi tumeumba kwa sura na mfano wa Mungu, moja kwa moja mtu akiwa in control ndio tunasema, Kiingereza kilikosa neno la kuongea vizuri, walisema self control, lakini waliweka picture ilikuwa projectile, wakawa wana project kwa huyu anayedhibitiwa. Lakini tulivyokuja kusoma tukawa na confusion, watu wengi tukazani tukisema self control ni kudhibiti wewe ambaye ni mie tena. Kumbe self control ni wakati mtu wewe unamdhibiti mtu mnyama wako.
Okay.
Mwili huu ni wanyama, ndio ubinadamu wetu, damu inatembea ndani ya mwili, lakini kuna nishati inayo drive mwili, inabidi nishati hiyo iwe in control ya mwili, ndio tunaita self control.
Ndio. Yes.
Manake self control ni wakati mtu anamdhibiti binadamu, unadhibiti ubinadamu wako, jamii itasema kwamba ana ubinadamu.
Now tunafanyaje ili ifanikiwe? Kwa sababu sometimes tunakuwa puzzled, tunatafuta suluhu mbali kwa akili yetu mfinyo, tunadhani kwamba pale ndio tuko sawa, kumbe unawaza kama mie, unawaza kwa mtu wa mauti, kwa fikra yako potofu, badala ya kumreach mtu ambaye sura na mfano wa Mungu ili upenye na kumdhibiti. Ni sawa na gari na dereva. Gari likiwa linamwendesha dereva, amani hakuna. Mwili wako wa nyama ni gari, wewe mtu ambaye ni I, ni wewe ndiwe dereva, inabidi uendeshe. Self control ni wakati dereva anaendesha gari, gari alimuendeshi. Mwili wako ukiendeshwa na wewe, mfumo wako wa ubinadamu ukiendeshwa na wewe, ndo kiasi. Inawezekanaje? Tunapofundisha hapa ndugu, tunatoa na suluhu, hatuachi somo pending, kwani sio sisi tunaongea, ni muumba wa sisi sote ndio anaongea hapo. Ndio maana tusomi, tuna connect na mnara, tunapeleka signal. Na mimi mwenyewe tukimaliza hapa, Brother Jimmy akiweka YouTube, na mimi nakwenda kujifunza zaidi. Hata ninavyotumiwa hivi na mimi najifunza, kwa sababu nasikia mimi ndio receiver. Ndugu mtazamaji, ili uwe na kiasi inabidi uelewe mkao. Kuna pembe nne, tumesema control ni cardinal. Kuna pembe nne kama ilivyokuwa msalaba. Kuna juu, kuna chini, kuna pembezoni. Wewe na mimi tuko wapi? Yaani I wish siku nyingine tuwe tunaandika, tuwe na ka whiteboard tunachora.
Tutachora.
I love that. Mimi ni mwalimu brother. Tuwe tunachora, tunaandika missing element.
Kule kwenye the miss.
That's it. Thank you brother. Msalaba namna hii, mtusamee mtu yule, tunaonyesha tu unaelewa msalaba. Ukikaa namna hii, center iko tupu, ni neutral. Pembe zote nne, moja juu, moja chini, moja pembeni, moja pembeni. Kama I, wewe hauko center, uko pembeni. Kuna engo nne, uko pembeni, jichukulie uko pembeni. Na pembe jirani, yule ambaye ni jirani horizontal tuseme, yule ambaye ni pembeni kama brother Jimmy ni jirani. Chini miguuni the earth, nchi. Juu mbingu. Mbingu, nchi, jirani. Katikati ni energy ambayo ni neutral inayo connect nishati za uzima. Ndugu zangu, msalaba ule ulikuwa na meaning, sio masiara, sio mti tu. Na we mwenyewe ni msalaba, ukifunga miguu unatanua mikono ni msalaba. Lakini kama tulivyo pale, mwanadamu huko kabisa half. Ndio maana tumesema katikati ni point ya kuunganisha tu, kinachounganisha ndio universe. Katikati kuna left hemisphere, right hemisphere kwa kichwa kuna left eye, right eye, kuna right leg, left leg, yani hata arms zako left right, vitu vyote mwanadamu kabisa kama ulivyo katika mwili wako uko nusu, manake katikati ni kiunganishi tu, ndio tunasema universe. Sasa katika cosmic dimension, kwa kuwa pande ya huku ni huku, kuna huku, tunasoma pia juu na chini kama ilivyokuwa msalabani. Chini ni ardhi, nchi, juu ni mbingu, pembezoni ni wewe na jirani.
Yes. Ndani. Yes.
Tuko sambamba?
Ndio.
Sasa self control inatokea wapi? Self control inaanza pale ambapo wewe muhusika, pembe ulikokaa, unakwenda unadhibiti pembe lingine Ile pembe isikuendeshe, unaendesha hiyo pembe, manake unakuwa aware. Ndio tunasema awareness is key. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kukosa utambuzi, awareness. Awareness is key, Brother Jimmy. Mtu ambaye yuko aware, najua kabisa wewe ni Jimmy, mimi ni mimi. Tuko nakwenda sambamba, tayari kiasi inakuwa pale, inasomeka haraka tu. Nikisema ulivyo make up ni Jimmy, maana yake tayari kiasi kinaingia. Nisipokuwa na zana hiyo kichwani, nitakuwa mwepesi kuiga ulivyo make up wewe. Ndio maana sasa hivi dunia hii kuna mtu anasoma kitabu cha mtu, anakopi maneno, anakwenda kutoa kitabu cha kwake. Anaangalia picha ya mtu, anakwenda kuandika picha ya kwake. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa dictation. Tulisema watu wengi ni kasuku, manake control hakuna. Wote waliotengeneza jina katika dunia hii hawakuiga, waliigwa. Hebu imagine mamilioni ya watu wote tulioko hapa Tanzania ama Afrika, kila mmoja angekuwa na particularity, angekuwa yeye kama yeye, faida ingekuwa kiasi gani?
Particularity.
Think about it. Unaangalia TV unataka kuwa kama yule, unasikia yule unataka kuwa kama yule. Are you getting that? Kumbe inatakiwa wewe u-exercise self control. Self control ni wakati unatambua utofauti uliopo na kutengeneza signal ya mapokezi chanya katika ujirani ule wa pembezoni, wa chini na wa juu. Tuanze na wa pembezoni, wiki ijayo panapo majaliwa tutashuka chini na kwenda juu. Bwana Yesu alisema umpende jirani unavyojipenda. Kwanza alianza penda Mungu, penda jirani unavyojipenda. Now Mtume Yohana naye anakuja kusema utampendaje Mungu usiyemuona? Jirani unayemuona unashindwa kumpenda? Kiasi. Huwezi ukawa majibu katika dunia hii na kuwa tegemeo la wengi usipokuwa na kiasi. Utatawaliwa na nguvu tunaoita nguvu ya giza. Nafikiri nguvu ya giza shetani, sijui mapepo. No, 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 nguvu ya giza ni ukosefu wa kiasi. Kiasi kikosekana, vita lazima, malumbano, vurugu zote zinaingia pale, kiasi kikosekana. Now, ili uanze ku-exercise kiasi, turejeshe hali ile ilivyokuwa awali, umungu wenyewe, badala ya kujitahidi kudhibiti moja, anza kuweka uwiano na pande ambayo inatakiwa wewe control ili utengeneze balance. Ndugu mtazamaji, shikilia element hii. Mtu yeyote mwenye kiasi anasomeka katika jamii kwamba huyu hapa na kiasi, ongea na kiasi, hisia zake zina kiasi, yani akiwa anapanga jambo kiasi, ana ushindani wa ujinga ujinga. Akileta ushindani anajua nitapita, akianza kuengage, kuovertake anajua nitapita, aingizi kichwa alafu ana uhakika kama tamaliza kurudi kwenye leni yake. Kimaisha ndio mwenye kiasi. Inaanzia wapi? Inaanza kwa jirani nambari 1. Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, kiasi kinasomeka katika jirani nambari 1. Jirani nambari 1 ni baba na mama yako. Na usiende mbali. Mtu yeyote ambaye awaheshimu wazazi wake hana kiasi. Chukua muda, anza ku analyze, assess mwenyewe. Mtu yeyote ambaye awaheshimu wazazi wake hana kiasi katika jamii, hana kiasi, anachokozeka wepesi. Ndugu, kuwaheshimu wazazi sio kuwaongelea. Kuwaheshimu wazazi ni kuwafanya wajivunie kuwa wazazi wako. Kuna wale ambao kama sisi ambao wazazi wameshatangulia mbele ya haki, bado unaweza kuwaheshimu kwa kuwaenzi ipasavyo kwa mwenendo wako, watu waseme aliyekuzaa ni mzaa chema. Ndugu mtazamaji, wangapi leo upotofu ule umeisha geuka vibaya mno. Wazazi wanaheshimu watoto wao, watoto wanahasi wazazi wao. Kumbe inatakiwa watoto waheshimu wazazi, wazazi wasiasi watoto. Mambo yamegeuka, wazazi kazi kubwa wanaofanya ni kuwaheshimu wazazi. Na serikali za dunia hii, na kwa ujinga uliotawala, kwa sababu wote ni kasuku tuliojaa dunia hii, tunasisitiza mzazi umfanyie mtoto hiki na kile, kumbe unamuhimiza mzazi amheshimu mtoto. Kwa kufanya hivyo tutaendelea kulia Panya Road, majambazi, watu wanakuja hivi, kwa sababu sisi wenyewe tunavuruga dunia hii. Mtu anayeleta vurugu duniani amezaliwa na baba na mama. Wanaosambaratisha jamii na familia wamezaliwa na baba na mama. Ukiangalia, unaangalia bunge la UK, watu wanavyoongea na kelele, vurugu, unaona kabisa hawa nizamu hakuna. Na sisi bunge la kwetu tunameiga hiyo, tunasema inabidi tufanye hivyo, inabidi tupambane. Ndugu zangu, wabunge ni law makers, sio vurugu makers. Lakini haya yote tunaona ni normal kwa sababu wengine wamefanya. Ndugu zangu, ngoja nisisitize point hapa, brother Jimmy. Hii ni message kabisa. Mtu yeyote aliyepewa uongozi, uongozi wa dini, uongozi wa serikali, uongozi wa jumuiya, uongozi wa watu, uongozi wa mahakama, wa hospitali, popote pale, uongozi wa nyumba, wote nabidi kumuheshimu. Na mtu yeyote inabidi ajikite kutunza heshima yake. Akikukosea, msogelee privately, umkaripie, umnyooshe, kwani amepewa madaraka ya kutiisha wengi. Ukimvua tu heshima, umepotosha maelfu. Ndio maana rais wa nchi, waziri mkuu, mbunge, sheikh, ostazi, padri, mchungaji, askofu, wale watu wote inabidi wapate heshima inavyotakiwa. Hamwezi kuniona mimi naongea neutral katikati, nikiwa naongelea watu naongea kama binadamu, lakini hamwezi kunisoma na wakosea wale viongozi adabu. Fuatilia masomo yote, lakini pigo liko katikati, kati ya jiji. Ukisikia pigo inakuhusu, kwa sababu hapa hatumtaji mtu. Leo tutafunga ukurasa hivi.
Okay.
Usipoheshimu mzazi aliyekuzaa, tayari umekosa kiasi, kwani pembe hiyo tunaoongelea ndio pembe maono. Jirani ya kwanza uliyemuona ni mama yako, baba yako, ndio majirani nambari 1, na ndio maono ya mtoto, kwani tunaanza kujifunza kwa macho, lakini kiukweli sound ndio inasikika kwanza.
Yes. Namba 1.
Tutaifikia next Sunday. Mama na baba, wazazi, sisi wazazi, hakikisha mtoto wako au muasi. Na wewe mzazi, mtoto sio wa kumheshimu wewe, ni wa kumwelekeza, kwani wewe ni picha kwake. Wazazi wanaheshimu watoto wao, watoto wanahasi wazazi wao. Mzazi anauza madawa ya kulevya ili apeleke mtoto shule, umeasiwa na mtoto. Mzazi anauza mwili wake ili atunze watoto, unaasi watoto. Na mzazi anafanya mambo ili mtoto wake asichukie, mtoto wake adekezwe ipasavyo, unamwasi. Kwa kumheshimu ume reverse kushoto kulia. Ukiweka betri namna hiyo, madhara yake umechoma control box. Tumefika mwisho kwa leo. Tutatia msisitizo ipasavyo panapo majaliwa next Sunday. Sisi binadamu, ewe mfuasi wa imani kwake Mungu, sio kwa dhehebu wala dini, shikilia ya kwamba Kiasi kinaanza pale ambapo unawaenzi wazazi waliotangulia mbele ya haki, unawaheshimu walio hai kwa kujivunia nao. Kwa kiwango hicho, Brother Jimmy, utaheshimu jirani. Ninavyokuheshimu Brother Jimmy, ni bayana kwamba nimemheshimu baba na mama yangu. Hakuna doubt about it. Ukiona mtu ana heshima katika jamii, chungulia baba yake na mama yake wana picha gani kwake katika mitazamo yake. Utaona self control inaanza kupotea pale. Usipoheshimu wale, kuna watoto wanawachukia wazazi, hajanisomesha, hajanipeleka shule za maana, hajanifanyia hiki na kile. Rais gani wa Tanzania alifaniwa kuwa rais na baba yake au na mama yake? Ni Mwenyezi Mungu na juhudi za kwako mwenyewe. Tunafunga ukurasa kwa leo. Heshimu wazazi, mzazi usimwasi mtoto, self control itembee. Tutazama vyema next Sunday panapo majaliwa. Tunawapenda daima. Bwana Mungu, bariki Tanzania na uongozi wetu wote. Bariki East Africa Community, bariki Afrika nzima, bariki ulimwengu wote. Amani yako idumu hapa nchini Tanzania na undugu, umoja. Bwana Mungu, bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Asante kwa kuitazama Chomoza, lakini asante kwa kumtazama Dr. Elie. Niwape salamu staff wote wa Ikulu. Najua sasa hivi walikuwa wanatutazama uzuri hapa wakimfuatilia Dr. Elie, lakini pia najua kuna time mnakuwa mna majukumu mengi na safari zinakuwa nyingi na Mheshimiwa Rais. Basi tenga muda wako kwenda YouTube Chomoza TV. Inawezekana ni mara yako ya kwanza umefungua TV afu ukakutana na hiki kitu, unajiuliza hichi kitu anachokiongea dokta, mbona kinanizungumza mimi? Tenga muda wako binafsi kutazama kupitia YouTube Chomoza TV, subscribe pale, alafu baada ya kipindi utaweza kulipata hili somo. Mimi niseme tu wakati huu ni mzuri sasa wa kupata break, nimruhusu dokta aende akapumzike, alafu namleta hapa dada Wajibu na Bi Olivia aweze kukuhudumia asubuhi ya leo. Good morning.